Bahari FM, raha sio raha. Kaswida je? Baraza la Sanaa je? Asante sana. Haya, ndugu mgeni rasmi, katibu wa kamati maalum ya idara organization CCM Zanzibar, kakaangu Omar Ibrahim Kilupi, katibu wa kamati maalum itikadi, uenezi na mafunzo Zanzibar, Comrade Hamis Mbeto, mrajisi wa Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni, ndugu yangu Abdullahi Ramadhan Nyonje, naona umepigwa pini hapo na shemegi. Lakini pia nimtambue mwakilishi kutoka ofisi ya Mufti Zanzibar, mwakilishi pia wa mamlaka ya mapato Zanzibar. Niseme tu meza kuu itifaki imezingatiwa. Mabibi na mabwana, walimu, wanafunzi, viongozi wa madrasa mbalimbali, habari za jioni. Ndugu mgeni rasmi, kwa kweli ni raha. Nilitamani kuwa na mengi ya kusema mbele ya hadhira hii, lakini kwa sababu ukumbi sio wangu, ukumbi ni wako. Lakini kwa vile nimeruhusiwa kusema machache, kwanza niseme tuwapongeze na kuwashukuru sana waandaaji wa ghafla hii ambao ni Bahari FM. Kazi hii ni yetu sisi Baraza la Sanaa, lakini kama inavyozoeleka ni kwamba kama idara hatuwezi tukafanya yote. Tuna wajibu wa kushirikiana na wadau mbalimbali ambao wanaguswa na kuthamini juhudi ama kazi tulizo nazo ndani ya baraza letu. Kwa hiyo sisi mmetushika mkono, na ndio maana na mimi pamoja na mrajisi wangu tukachukua nafasi ya kushiriki katika hafla hii muhimu baada ya kuona thamani ya kazi ambazo tunazifanya idarani kila siku. Ndugu mgeni rasmi, wewe mwenyewe ni shahidi, naamini kwamba ushawahi kufika pale Baraza la Sanaa. Baraza la Sanaa linaitwa ni baraza la magoma, lakini mgeni rasmi pamoja na meza kuu niwaambie ni magoma yenyewe ndio yale ambayo tumeyaona. Lakini pia Baraza la Sanaa tunaitwa baraza la kufungia fungia. Anayekwenda kinyume na magoma ambayo umeyaona mgeni rasmi, lazima tutamfungia. Tumeburudika, tumejifunza, lakini pia tumejikumbusha, lakini pia tumeona raha ya sanaa zetu. Tena hapa mgeni rasmi ni katika eneo moja tu la kaswida, tuna sanaa nyingi. Nilikuwa nikimdokeza katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo kakangu Hamisi Mbeto kumwambia kwamba kazi hii ambayo imefanywa na imeungwa mkono na Bahari FM, sisi Baraza la Sanaa tumeshajipanga ndani ya mwaka huu 2026 katika kupongeza jitihada za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi kwamba tumehisi turejeshe za kale sanaa ambazo wengi mtakuwa mnazikumbuka ukiwemo wewe mgeni rasmi, na tumekuja na mpango tunaoita mkakati, mpango ubunifu wa mkakati, mpango programu ya ubunifu wa mkakati yenye azma ya kuhamasisha wasanii wetu ambao mbele tuliwaona hapo muda mfupi uliopita kufanya kazi, kuzalisha kazi zenye kuzingatia maudhui kwanza ya taifa, lakini pia kuzingatia asili zetu, halikadhalika kuzingatia maadili yetu pamoja na utamaduni wa Mzanzibari. Programu hii itazinduliwa wiki ijayo na Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Riziki Pembe Juma. Programu hii itawaleta wasanii pamoja ndani ya taifa letu, tukijifunza kwa wasanii wakongwe ambao wamefanya kazi ya sanaa kwa muda mrefu. Lakini kama ujuavyo, na aliyenitangulia alisema hapa, tuna kazi kubwa ya kuviendeleza vipaji tulivyonavyo ndani ya taifa letu. Kwa hiyo programu hii inakwenda kuthaminisha, lakini pia kutoa umuhimu vipaji hivi viliopo, ili waendelee kufanya kazi ambazo zitakwenda kuonyesha maudhui ya Zanzibar, lakini asili pamoja na maadili ya taifa letu. Ndugu mgeni rasmi, nafikiria muda si mfupi, muda si mrefu sana programu hii itaanza. Tunatarajia inshallah kwenye mwaka wa fedha 26/27 Programu hii ianze chini ya ufadhili na udhamini wa wadau mbalimbali pamoja na fedha ndogo ambazo tunazitenga kwenye programu hii kupitia Baraza la Sanaa. Niseme tu kwamba kazi kubwa tulionayo, tunaendelea kuhitaji mashirikiano ya karibu na wadau kama hawa Bahari FM, lakini pia taasisi mbalimbali binafsi na pamoja na za serikali kuhakikisha kwamba programu hii na nyingine ambazo tunaendelea kuzibuni zinaungwa mkono ili kuleta matokeo chanya kwa ajili ya kuthamini jitihada za serikali, lakini pia kuleta mustakabali mzuri wa sekta sanaa ndani ya taifa letu. Baada ya hayo, niseme na mimi tena kwamba nilitamani huu mchuano kama vile ulikuwa urejee, lakini ambao kwamba ulifanyika mahususi katika kipindi cha mwezi wa Ramadhani. Yale makundi ambayo yalishiriki kwa bahati hii na kupata zawadi kwa sababu walishinda katika nafasi mbalimbali, waendelee basi kujipanga ili mwakani sio sisi tu Baraza la Sanaa, sio tu Bahari FM, lakini imani yangu wadau mbalimbali kupitia jukwaa la leo wataendelea kufuatilia na kushiriki moja kwa moja ili kuendelea kuhakikisha kuona kwamba mashindano haya kila mwezi wa Ramadhani yanaendelea kutaradadi ndani ya visiwa vyetu. Nisiseme mengi kwa sababu mkutano usio wangu. Nitoe shukrani kwa wananchi mbalimbali mliotoka, mmeambiwa hapa mmetoka Donge wengi, vijiji mbalimbali, kwetu kule Bungi Membe Mingi, lakini pia naona hapa Wadijani, naona hapa Mkwajuni. Inshallah niwatakieni safari njema, nashukuru sana.